Hawa ndio wachezaji watano bora kwa muda wa miaka 10 iliyopita hapa Tanzania, ambapo ameweza kueleza mdau mmoja wa soka hapa Tanzania anajulikana kwa jina la Nixon Jackson, ambaye amedai kwamba nimeulizwa kwa upole kwa wachezaji watano bora ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa muda wa miaka 10 iliyopita. Kwa haraka haraka jina la kwanza lilinijia kwamba hawa ndio wachezaji watano bora ambao wameweza kufanya vizuri kwenye ligi yetu ya NBC Premier League. Kwa mjibu wa mdau anadai kwamba jina la kwanza lililomjia ni jina la Clatous Chota Chama ambaye akiwa Simba, kwa kudai kwamba kuna muda kila kiungo mshambuliaji namba 10 aliyekuwa Tanzania lazima afananishwe na Chama. Hii influence ndani ya Simba na mpira wa Tanzania ulikuwa wa kipekee. Ni mchezaji ambaye amefunga magoli mengi kwenye michuano ya kafu kwa wanaocheza hapa Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi nafasi ya kwanza ni yake. Kwa mjibu wa mdau akaweza kutoa nafasi ya pili, ambaye nafasi ya pili ni ya Fiston Kalala Mayele ambaye akiwa Yanga. Kwa mjibu wa mdau anadai kwamba kama angeendelea kubaki Yanga pengine akiwa ndiye mchezaji bora kuwahi kutokea Tanzania. Muda kidogo aliyocheza Yanga umetosha kumweka kwenye listi hii. Mayele anabaki kuwa icon wa mpira wa Ligi Kuu. Watu wengi walitetema sana kipindi, na bila shaka huwezi kuzungumzia fainali pekee ya Yanga kwenye shirikisho bila kumtaja Mayele. Mdau anataja mchezaji mwingine wa tatu ambaye kwa mjibu wa mdau anadai kwamba ni Shomari Kapombe, yani bado yupo Simba Sport Club, kwa kudai kwamba ni ngumu sana kumpata fullback halafu bora kwa muda wa miaka 10 zaidi na huonekani kama unapungua. Mafanikio ya Simba kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita, Shomari amekuwa mmoja wa wabeba maono, ndiye beki wa kulia mwenye mabao mengi kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita. Ni ngumu sana kumuignore unapotaja wachezaji bora wa Tanzania kwa muda wa miaka 10. Mdau anamtaja mchezaji wa nne katika ile mchezaji wa nne ambaye ni Feisal Salum Feitoto ambaye bado yupo akiwa Yanga, lakini pia na akiwa bado yupo Azam, kwamba ni kiungo aliyekamilika, amefanikiwa kubadilika sana, ana uwezo wa kucheza nafasi kadhaa, kiungo wakati mshambuliaji, na pia anasaidia mabeki kwenye kukaba. Amekuwa mchezaji mwenye nguvu sana Tanzania tangu aanze kuandika jina lake akiwa na uzi wa Yanga. Mdau anamtaja mchezaji wa tano na wa mwisho akidai kwamba huyu ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala, akidai kwamba akiwa Simba na sasa yupo Yanga, akidai kwamba nahodha wa Simba, mmoja ya wachezaji ambao wamekuwa na mwendelezo mkubwa. Kuondoka kwake Simba kuliwaumiza baadhi ya mashabiki sababu ya huduma yake ya kipekee ambayo amekuwa akitoa. Shabalala ni mfano wa kuigwa kwa mabeki wote wa nafasi yake, na bila shaka huu utakuwa ni msimu mwingine wa Yanga kuendelea kuonyesha ubora wake. Mdau anaendelea kudai kwamba hii listi imezingatia ubora, mchango mkubwa ambao mchezaji husika ametoa, influence yake ya ndani na nje ya uwanja, lakini pia mwendelezo na longevity, ikiwa na maana upatikanaji wa muda mrefu. Majina mengine ya heshima ambayo yalistahili kuwepo ni Aziz Ki na Amissi Tambwe. Aliweza kuzungumza mdau huyo akitoa orodha hiyo ya wachezaji watano ambao wameweza kuonekana bora kwa miaka 10 iliyopita hapa Tanzania, ambapo wa kwanza ni Chama, wa pili Mayele, Shomari Kapombe, Feisal.